Hawa ndugu walipotazama watu, mioyo iliyeyuka. Kila wakijaribu kujenga, kuna mtu amewasema, moyo ukayeyuka. Moyo ulipoyeyuka, wakasema cha kufia nini? Achana nayo, sisi tutafanya tu vitu vingine. Wakaamua kurudi kujenga nyumba za kwao. Ndipo sasa anatokea, unajua waliacha ile kazi ya Mungu kwa muda wa miaka 16. Yaani wamesimamisha kazi ya Mungu kwa muda wa miaka 16, hakuna kujenga tena, maana kuna mtu amewavunja moyo, kuna mtu amewakatisha tamaa. Niwaambieni ukweli, wakati neno la mtu la kukatisha tamaa linapokuja kwetu huwa linakuwa na uzito mkubwa mno. Likikushukia unaweza ukahisi wamekutwisha gunia lenye uzito wa kilo 500, hapo anakuambia simama. Au si wameamua tu kukumaliza. Lakini yuko Mungu upande wetu, tutatokea salama na Mungu atusaidie. Ujumbe wa leo ni kutiana moyo kwamba Mungu anatutaka kuendelea mbele. Endelea kujenga ufalme wake, endelea kujenga kazi yake, hata kama imeonekana kama haiwezekani. Ndipo sasa anatokea mjumbe kutoka kwa Bwana, Hagai. Baada ya miaka 16 ya ukimya, hakuna kazi inaendelea. Mungu anamuinua mtu, anamwambia awatie moyo, awajenge, awainue mioyo yao ili waweze kuanza upya kujenga tena kazi ya Mungu au lile hekalu lililokuwa limebomolewa. Kanisa la Mungu leo liko kama watu wa Yuda wa wakati ule katika siku za Hagai. Ukilitazama kanisa la Kristo unakuta kuna uvuguvugu mwingi sana, joto linapotea na ubaridi tumehama. Sijui inaeleweka. Yaani mtu kutoka ndani ya Mungu hataki na kubakia ndani ya Mungu hataki. Yaani kutoka hataki, kubaki ndani hataki. Yaani lazima tujipambanue, mimi ni wa nani, mimi ni wa wapi? Niliwahi kuzungumza hapa nikasema usiwe kama popo, wakiitisha kikao cha ndege anakwenda anahudhuria. Watakapoitisha michango kwenye kikao cha ndege anasema mimi unajua mimi sio ndege, kama kuna ndege ana meno niambieni. Kuna ndege ananyonyesha. Wanashindwa kwa hoja, anaambia basi we nenda. Anatoka, wanaitisha kikao cha wanyama. Wakifika kule wanasema sawa. Vikao vyote vitu vyote sawa, lakini ikifika kwenye michango anasema unajua bwana, mimi sio mnyama. Kwa nini unasema sio mnyama? Kwani kuna mnyama anataga mayai? Tatizo la popo hilo. Anataga mayai, halafu ana meno, halafu ananyonyesha. Sasa ni matatizo haya. Huku hayupo, huku hayupo. Biblia inaniambia hivi, kwa kuwa wewe hu baridi wala hauko moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Mungu atusaidie, kila mmoja ajitahidi aidha kwenda mbele, au kama ukiona kwenda ni ngumu, tuachie wenzio tuendelee. Mungu atusaidie. Mchezo wa kuvutana mashati nyuma, achana nao. Mwalimu wangu alinifundisha hivi, alikuwa anazungumza habari ya taaluma, akasema unaweza ukapata A A A A darasani, lakini siku ukija ukapata F moja, ina tabia ya kuvuta zile za juu inazishusha huko chini, ile F moja. Ila unaweza ukapata F F F, ukipata A moja ina tabia ya kuvuta zingine zije juu. Kwa hiyo unakuta alama zako na sifa zako zinapanda. Umeona inavyokwenda? Kwa kile ambacho Mungu ametaka tukifanye, tukifanye kwa moyo wote. Kuna ukupoa kwingi kanisani. Hii tukiulizana tu, hivi ni nini ambacho wao unakuwa unakifanya wakati wameitisha mkesha? Yaani unakuta mtu aidha yuko kwenye TV, anaangalia TV, halafu anaangalia mpaka masaa yale tuliyosema tunafunga maombi. Amekaa yuko pale, wala hana mpango mwingine. Amekaa pale anaangalia nani basi. Tulikuwa na kijana mmoja hapa, mimi alikuwa ananitia moyo, ananitia wivu sana.
Ila aliyekuja baadaye Mungu akaamua kumpa urais wa chuo. Namkumbuka? Ameenda likizo. Yeye bwana anakaa mbali sana. Lakini huwezi kumkosa hapa kwenye maombi. Alafu ukimuuliza anakwenda kwa mguu. Moyo unamtuma. Hakuna siku walinzi hawajasumbuliwa naye pale getini. Kila siku anakuja tena, anakuja na anaingia, naomba niingie kuomba. Ataomba, ataomba, ataomba angalau lisali moja mawili. Wakati mwingine utakuta tangu saa 1 mpaka saa 5 usiku yuko hapa ndani anaomba. Halafu saa 5 usiku na kabegi kake huyo anatembea. Sasa unaenda kwa usafiri gani sasa? Sasa mimi natembea tu. Nafika. Unajiuliza, huyu Mungu niliye naye mimi na huyu aliye naye huyu wanatofautiana? Lakini tofauti huwa ni vipaumbele. Mungu atusaidie. Naomba turudishe, tuweke vipaumbele vyetu vizuri ili Mungu atuwezeshe. Kuwa vuguvugu ndani ya kanisa la Mungu ni tatizo. Unaweza ukajikuta unasababisha kichefuchefu. Wenzako hawaendi, mambo hayaendi sawa. Siku moja nilikuwa najiuliza, Yona amegundua kabisa kwamba yeye ndiye sababu ya ile bahari kuchafuka. Halafu yuko ndani ya ile merikebu. Wametupa wenzake mizigo yao yote, wamekula hasara, na yeye anaelewa kwamba hao wanakula hasara kwa ajili yangu. Halafu mwisho wa safari anawaambia sasa nitupeni mimi kwenye haya maji. Kwani wewe huyaoni? Kwani usiruke mwenyewe? Unataka mtengenezee hatia nani? Kanisa linapokuwa na uvuguvugu, watu wao wanatafuta nani wamrushie makosa. Sijui inaeleweka. Kwamba ili ionekane kuna fulani ndiye aliyesababisha mimi nikatoka pale ndani. Sasa kwa nini usubiri mpaka fulani asababishe wakati unaelewa kabisa njia zangu haziko sawa? Unapaki pembeni na Bwana atakusaidia. Rudi, tubu, tengeneza njia na Bwana atakusaidia. Haitatusaidia sisi kujibaraguza kwa namna yoyote. Ndani ya kanisa kumekuwa na kutokutii. Ndani ya kanisa kumekuwa na kukosekana uaminifu. Ndani ya kanisa kumekuwa na kukosekana umoja. Hizo zote ni dalili za uvuguvugu. Na huwa kuna watu akisema jambo hataki mtu alete wazo mbadala. Hamna. Hii utakuwa unaijua tu mwenyewe. Pale watu wanapoleta wazo tofauti na lile ulilolitoa wewe unajisikiaje? Ile hali unayojisikia kule ndani unajua mimi hapa saizi nimekaribisha uvuguvugu huku ndani. Lakini unakuta roho ya uzinzi na uasherati ni kubwa, inatafuna kanisa. Kwa nini inatafuna kanisa? Kwa sababu vuguvugu. Mungu atusaidie. Hatujataka kuwa moto, tumetaka kuwa vuguvugu. Kwenda hatuendi, kurudi haturudi, tumeamua kukaa mahali fulani hivi. Na hapo ni lazima tushambuliwe tu, na adui hushambulia fahamu. Watu wao hawapendi sana kuambiwa wazi, lakini ngoja tuseme tu hivi hivi wazi. Ukiona kuna dhambi ndani ya kanisa zinaonekana, ujue ni kwamba kuna nuru ipo. Sio kwamba kwa sababu tume nani sisi hapa, ona kuna dhambi pale, ile pale, yani inaonekana kama ujue tumewasha taa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mpaka hivi sasa hivi tuna taa inawaka. Ndio maana unakuta mnaweza kuona udhaifu ule pale, mnaweza kuona dhambi pale, mnaweza kuona dhambi pale. Lakini kuona ni jambo moja, kushughulikia ni jambo jingine. Tusiposhughulikia tukamtupa Yona baharini, tutaendelea kutaabika na kuvuta makasia. Maana tutavuta ili angalau chombo kitulie, hakitulii. Hawa jamaa wakasema potelea pote. Unajua walijitahidi wale jamaa, wakaomba Mungu tusiwe na hatia juu ya damu ya mtu huyu tafadhali. Kilichotokea, Wakamtupa. Wanapomtupa, Mungu ameandaa Sea Express, ameandaa nyangumi, samaki mkubwa mmeze Yona. Yaani pale wanapomtupia pale pale jamaa anapata lift, anaenda na Mungu anampeleka kule alikokuwa anataka. Wakati mwingine kwa sababu tu ya watu kutokutii, nimeshazungumza hapa, kutokutii ni sehemu au ni dalili ya uvuguvugu ndani ya kanisa. Sasa kwa sababu ya kutokutii kwako tutasumbuka sana. Mimi nimesema Mungu atawaita watu wake, na inawezekana wapo walioitwa wako humu ndani. Mungu kawaita kwa kazi mbalimbali, amewaleta ili wafanye kazi yake, lakini wamefika mahali wanajivuta. Utatusababishia wenzako chombo kuzama. Tutateseka sana kwa sababu kuna mtu hajataka kutii lile Mungu ametaka liweze kufanyika. Sasa unakuta maanguko huku, maanguko kule, na inawezekana kwenye mila na desturi za kwenu, kwenye kule tunakotoka, maana kila mmoja hapa ni mgeni. Huko tunakotokea inawezekana ikawa uzinzi sio dhambi, ikawa ni jambo fulani hivi, lakini Biblia inasema huyu ni dhambi. Pale ambapo utamaduni wangu mimi, mila na desturi za kwangu za kabila langu zinapofika mahali zikagongana na zile taratibu za kibibilia, tunaachana na mambo ya mila zetu, hata kama kule kwetu inaonekana ni sawa. Sijui ninaeleweka. Maadamu Biblia imesema hii ni dhambi, tunaachana na hiyo ambayo tungeweza kuifurahia angalau kwa kitambo. Mungu anatafuta mtu ambaye atakuwa tayari kuhamasisha wengine kumtumikia na sio kuacha kumtumikia. Hebu tuinuane, hebu tusaidiane, hebu tutiane moyo, hebu kila mmoja aseme mambo mazuri kwa mwenzake. Mungu atusaidie jamani. Kila mmoja awe na neno jema, awe na nia ya kuinua mwingine, awe na nia ya kumjenga mwingine, awe na nia ya kumsaidia mwingine. Ule umoja wa kweli wa Roho ukipatikana, sisi wote tutaanza kuona mafuriko ya uwepo wa Mungu. Na wala sio lazima tukaenda kuhubiri sana, tukapiga sana kelele. Utashangaa watu wanaamua kuja wenyewe nyumbani mwa Mungu, maana watu hukimbilia mahali palipokaa sawa. Kama kuna hali imekaa vibaya, hapo hamna. Mungu hawezi kuleta watu wakakaa hapo. Tuna kazi kubwa sana hapa. Mungu anataka kulikuza kanisa lake, lakini je, huku ndani akileta watu watakuwa salama? Anatumia plan B. Yuko kwenye mlima wa maombi alafu napanga akiba. Ikitokea tu plan A imefeli, tulikuwa tunaomba alafu tukavamiwa na chomoa. Si mnakumbuka alichokifanya wakati Yesu anakamatwa? Kaona plan A mimi hapa imeshakwama hii. Wakati anajaribu kuomba anasinzia, naomba anasinzia. Hivi alisinzia tena walipokuja kukamata Yesu, saa hiyo amechukua panga. Vita vya rohoni ni vizito sana kuliko vita vya mwilini. Na vita vya mwilini vinapigika kirahisi, maana unaona uso kwa uso hivi. Lakini vita vigumu sana viko kwenye ulimwengu wa roho. Na kabla vita havijatokea kwenye ulimwengu wa mwili, vinakuwa vimeshaanza kwanza kwenye ulimwengu wa roho. Na huko tutajikuta tunashindwa ikiwezekana. Hagai anatukumbusha ni wakati wa kurudi na kujenga upya.